Kikosi cha Young Africans kutokea Malawi kwenye mchezo wa kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa taifa la Malawi, na wa kwanza kutoka kwenye International Airport Dar es Salaam Terminal 1 ni Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwa ameteremka wa kwanza kutokea kwenye uwanja wa ndege Hersi Said. Royce Lomalisa Mutambala na nyota Denis Nkane ambaye kwenye mchezo wa dhidi ya Big Bullets alipata majeraha, na kama ambavyo namtizama hapo tayari hali yake sio mbaya sana, anatembea na ameshatua Tanzania kutokea Malawi kwenye mchezo wa hisani dhidi ya Nyasa Big Bullets ya kuadhimisha miaka 50 ya uhuru wa taifa la Tanzania. Denis Nkane huyo akiwa na Prova Dinho kwa namna ambavyo unaona hapo kwa utulivu kweli kweli. Ni Crispin Ngushi naye akiwa amewasili hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Ni coach Said Maulid SMG ambaye amesimamia kikosi cha Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullets. Ali, pole na safari, karibuni tena Tanzania. Mchezo umetamatika kwa kutoshana nguvu. Ilikuwa ni experience mpya siku ya maadhimisho ya uhuru miaka 59. Ni kwa kiasi gani Young Africans kwanza mnajivunia kushiriki kwenye maadhimisho hayo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama na tumerejea salama nyumbani. Tumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kipekee ambayo tumeipata. Ni heshima kubwa kwa klabu yetu kualikwa na serikali ya Malawi kwenye maadhimisho haya ya sherehe za uhuru wa taifa lao. Naamini kwa kiasi kikubwa kabisa tumeweza kushiriki vizuri na wananchi wa Malawi kwa maana ya wakazi wa pale na mashabiki wa mpira wa pale wamepata burudani kwa kuiona Young Africans ikiwa Malawi na ikicheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki kwenye ardhi yao.
Imekuwa kama surprise, hakuna ambaye alitegemea. Ghafla tumeona uzinduzi wa jezi ukifanyika kule mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluh Hassan Dokta pamoja na Rais wa taifa la Malawi. Ili mlilipanga, Ali, tueleze ilikuwaje mikakati yake mpaka kufanikisha?
Yes, nafikiri hapa panatakiwa kutolewa credit kubwa sana kwa uongozi wa Young Africans kwa maana ya Rais Engineer Hersi Said, Makamu wa Rais Arafat Haji na kamati yetu ya utendaji. Kazi kubwa ambayo imefanyika ya kujenga mahusiano mazuri kati ya klabu yetu na taasisi nyingine. Mara baada ya kupokea mwaliko huu kutoka serikali ya Malawi, viongozi waliketi chini wakaona ni mwaliko mkubwa, mwaliko wa kihistoria, ni heshima kubwa klabu yetu inakwenda kupata pale. Fursa ziko wapi kwenye huu mwaliko? Kama club tunaweza tukatumia nini kunufaika na huu mwaliko? Tunaweza kuitangaza vipi chapa yetu ya Young Africans, tukaiuza vipi kwenye ardhi ya Malawi? Na hapa ndipo likaja wazo kwamba tuangalie kama kuna nafasi ya kuenda kutambulisha jezi zetu kwa mara ya kwanza kwenye state ya Malawi. Na mawasiliano yamefanyika, tuliwaambia tuna zawadi ambayo tumeiandaa na wenyewe waliipokea vizuri kwa sababu ilikuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo hayo mahusiano mazuri, kwa sababu si jambo rahisi club kwenye level ya club. Unajua ilikuwa national team sawa, lakini kwenye level ya club na timu inatoka kwenye taifa lingine kwenda kulaunch kiti yake kwenye ikulu ya taifa lingine mbele ya marais wawili, si jambo la kuzifikiria timu za Tanzania wala za Afrika. Duniani kote hakujawahi kutokea club ambayo imelaunch kiti yake ikulu mbele ya marais wawili wa mataifa mawili tofauti. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu na tunaupongeza sana uongozi wa Young Africans kwa idea hii ambayo imeheshimisha klabu yetu na ninaamini itabakia kwenye kumbukumbu ya mchezo wa mpira wa miguu. Kufumba na kufumbua, sioni kwa miaka hivi karibuni kama kuna timu nyingine hata ita attempt kukaribia kuvunja rekodi hiyo.
Ally Kamwe, imekuwa ni experience ya namna gani kupata nafasi ya kucheza mechi ya kirafiki pale Malawi, lakini kubwa zaidi kupata mwaliko wa rais wa Malawi?
Kwanza kwa upande wa mechi tuwapongeze sana sana technical staff yetu chini ya kocha Said Maulidi, Fred Mbuna na wasaidizi wake. Wamehakikisha wamekwenda kutumia akili yao na maarifa yao licha ya muda kuwa mchache, wachezaji kuwa na fatigue kwa sababu tumesafiri, tumefika tu tukawa tuna dakika 45 za kutrain ile tarehe 5, Baada ya hapo tumeenda kwenye hafla Ikulu ya Malawi, hafla imemalizika, tumerudi nyumbani, watu wameenda kulala. Asubuhi tumeamka saa 6 kwa majira ya kule, tutakuwa tuwe uwanjani tayari. Kwa hiyo hapakuwa na muda hata ule wa recovery session ya maana, fatigue ilikuwa kubwa, lakini nawapongeza sana benchi la ufundi, waliweza kukaa na wachezaji na wakawaelezea, sababu hata squad ilikuwa ndogo kidogo. Mliona katimu imeanza, benchi walikuwa watu watatu tu ambao wangeweza kuingia. Kwa hiyo walikaa na wakazungumza na vijana vizuri, wakawajenga vizuri kisaikolojia, na vijana tuwapongeze, hakika wameheshimisha taifa letu. Watu wengi walivyoona lineup imetoka wakajua leo Yanga anaweza akachukua goli 4 goli 5, lakini vijana walienda kucheza kwa heshima ya taifa letu, kwa heshima ya kutambua kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluh Hassan yuko juu pale ameketi. Singependa kuona timu yake ya Tanzania ikipata aibu kwa walijitoa wakapambana, mwisho wa siku mechi imalizika bila bila. Sisi tumeondoka na heshima yetu na wao hatujaharibia shughuli yao. Kwa hiyo kila mtu kaondoka na furaha pale.
Ally Kamwe, habari za safari, logistics ya safari imeisha, mmerudi nyumbani sasa kuendelea na kurupishani za kawaida, na kubwa zaidi wananchi ambacho wanakisubiri ni masuala ya kuboresha kikosi, kama kuna mtu wa kuachana naye au kama kuna mchezaji mpya ambaye anaingia kwenye kikosi. Una nini cha kuambia mashabiki wa Young Africans?
Yes, tumerudi na tumeshawaambia mashabiki wa Young Africans kutoka jana, leo na kesho ni siku ya wananchi kupendeza, eh? Kila mtu awae jezi zake. Leo nafikiri taarifa zinakamilishwa kamilishwa hapo, tutatangaza rasmi kabla hakujapambazuka idadi ya jezi ambayo tumeziuza ndani ya saa 24. Ni rekodi ambayo inabidi wanachama na mashabiki wa Young Africans na Watanzania wanaopenda jezi nzuri waione na waijue na wajipongeze pia na wao kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuweza kununua kiti hii. Kwa baada ya hapo tutakwenda kwenye kutambulisha benchi letu la ufundi lote, na naamini mpaka kufikia mwisho wa wiki hii kocha atakuwa ameshaingia, na akiingia automatic tunakwenda kutambulisha benchi la ufundi ya Young Africans lote. Baada ya hapo tunaanza kuangusha sasa moja moja signing ambazo tumezifanya, kuzitambulisha, maanake usajili umeshakamilika, tumeshaufunga. Kazi ibakia kwetu sasa idara ya habari kuanza kuwa na creativity, huyu tumtambulishe hivi, utambulishe hivi, na naamini tutakuwa tuna utambulisho mzuri ambao mashabiki na wanachama Young Africans wataenjoy.
Ali, kuna tukio lilitokea kwenye mchezo la Denis Nkane kupata kuumia, akatolewa na ambulance uwanjani. Utupe ripoti, tumemuona si mzima anatembea hapa na amerudi pia na nyie, utupe ripoti daktari alisemaje, alipata tatizo gani, na ripoti za daktari zinamtaka aendelee kucheza kwa sasa hivi, arudi kiwanjani ama nini ambacho mmeambiwa mfanye kumhusu yeye?
Ni kweli Denis Nkane alipata shida kwenye mchezo wetu ule wa kirafiki na aligongana akigombea mpira wa juu na beki wa Nyasa Big Bullet, na baada ya hapo akaanguka pia vibaya wakati anaanguka chini, kwa hiyo ikapelekea kupoteza fahamu kwa muda pale, na akapatiwa huduma ya kwanza ya haraka. Mliona. Toe pongezi zetu kwa madaktari wote ambao walishiriki kuhakikisha wanampa huduma ya kwanza ya haraka na anarudi kwenye hali yake. Amerudi kwenye hali yake, maana fahamu kurudi, lakini bado alikuwa anasikia maumivu makali kichwani. Unaona anatembea, lakini bado alikuwa analalamika kwamba kichwa kinamuuma. Kwa hiyo madaktari wakasema tukifika Tanzania akafanyiwe check up zaidi. Lakini kwa kipekee kabisa tumpongeze pia na tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluh Hassan. Yeye akasema nalichukua ile jukumu, huyu kijana akifika Tanzania immediate. Nafikiri mmeona hapa ambulance ya serikali ilikuwepo hapa. Rais alitoa maagizo kwamba tukifika tu huyu kijana achukuliwe na madaktari kwenye ofisi yake waende wakamfanyie check up, waone kama ameumia zaidi ya vile ambavyo watu wameona pale Malawi. Kwa hiyo tumshukuru na tumpongeze sana Daktari Samia Suluh Hassan kwa kuonyesha kujali afya ya mchezaji Denis Nkane na kuhakikisha akitua tu Tanzania kusiwe na safari nyingine zaidi ya yeye kuchukuliwa kwenda hospitali kupatiwa matibabu chini ya ofisi yake, kwa maana ya ofisi ya rais. Kwa hiyo tunameona hapa ameondoka na wawakilishi wa ofisi ya rais. Kesho asubuhi inshallah tutawagea majibu ya vipimo vilivyofanyika na kama kuna matibabu tutawajulisha pia ndugu zangu waandishi wa habari.
Ally Kamwe, kikosi kilichoonekana leo kule Malawi kuna wachezaji wawili akiwemo Moses Aliro na jamaa mmoja na Rasta. Watu wengi wanapenda kufahamu labda wale wachezaji wamekuja vipi da Young Africans.
Kuna makubaliano kati ya Young Africans na Wakiso wenzetu wa Uganda Na wao walisema wamefurahishwa sana na performance ya Young Africa last season, wameona kuna wachezaji wakubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo kwenye kutoa experience ya wachezaji wao, wakaomba wachezaji wao waje kutrain angalau kwenye kipindi cha pre-season, hawa wachezaji wao wawili ambao wanaamini potential waweze kuchanganya experience wetu ili wakirudi kule kwao kwa hizi wiki mbili ambao watapata hapa waweze kuwa na msaada kwenye timu yao. Kwa hiyo hapakuwa na story nyingine zaidi ya hiyo. Mshangaa kuona mitandaoni kuna story majaribio sijui na nini na nini, vitu vimekuwa vingi, lakini kwenye level kubwa ya football vilabu vimekuwa na mahusiano tofauti tofauti. Si jambo la kushangaza kusikia kuna hili jambo limetokea. Kwa hiyo sisi tumewapokea, mmeona jana wamecheza performance nzuri kabisa, watapata nafasi pia ya kwenda kutrain pale Avic Town kuanzia Julai 10. Watamaliza wiki zao mbili hapa Tanzania, tutawaaga, watarudi Wakiso kuendelea na jezi ni nzuri kweli kaka. Na ile jezi ya nyeusi ya Young Africans, ukweli lazima usemwe. Ile jezi kwa wanaume wenzangu, kama haujaombwa au haujaambiwa na mwanamke wako umnunulie, basi ujue kaombwa mtu mwingine, sio kwamba amesahau.
Vipi kama mwanamke wako sio Yanga?
Hakuna mwanamke ambaye hapendi ile jezi nyeusi ya Young Africans, hayupo na hakuna. Kwa hiyo nitoe angalizo kwa wanaume wenzangu wote, kama una mpenzi wako na hajakuomba mpaka sasa hivi umnunulie jezi nyeusi ya Young Africans, ujue hajasahau, amemuomba mwenzako amnunulie. Kwa hiyo kujiongeza, nenda kanunue, iweke tu nyumbani, hata kama hujaombwa inunue, iweke tu nyumbani, mvaaji yupo ndani hapo. Kwa hiyo jiongeze. Asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.